Ndio.
Sasa nataka nikupe taarifa
Taarifa gani?
kwamba mume wako amepatwa na ajali.
Nini?
Leo amepatwa ajali na kwa sasa tunapozungumza yupo hospitali.
Yupo hospitali gani?
Wameweza kumchukua kumpeleka hospitali, ila sijazungumza nikaelewa kwamba ni ajali.
Unasemaje? Halo? Dada mume wangu.
Watazamaji wa filamu hii na wapenzi wote wanaopenda kufuatilia filamu hii katika mtandao wa kijamii, ingia YouTube, andika Genzi TV, utaangalia kila kitu ambacho kinafanywa na hawa wasanii pamoja na filamu hii inayoitwa Baba. Karibu sana, subscribe, comment na ushare pia, ili watu wengine waweze kutazama na kusapoti kazi ya wasanii hawa.
Wewe ndo mke wake na yule alopata ajali ya pikipiki?
Ndio.
Sasa yupo, tumempumzisha, sawa?
Ndio.
Lakini hali yake siyo mbaya sana, lakini ameumia tu kwenye upande wa kichwa, sawa? Na hiyo hali imempelekea kuwa hivyo ni kwa sababu tu labda alikuwa na msongo wa mawazo sana, lakini atakuwa sawa tu baadaye,
Atakuwa sawa nesi.
atakuwa sawa kabisa. Unaweza ukapumzika hapo dada, sawa? Haya.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama.
Baba, kwa ushauri wako unavyonishauri, unataka niondoke?
Akufukuzaye akwambii toka, ila bali ninajua tu moyo wako, nia yake na makusudio yake najua.
Genzi, sawa. Na nikiangalia kwa pembeni hapa ndo bibi Genzi, si ndio dadangu? Sasa hapa mgonjwa wetu nadhani ndo kwenye hali kama unayomuona hapo hivi, anaendelea vizuri, si ndio? Nadhani nikijaribu kuangalia hapa taratibu zote pamoja na malipo nadhani vimeshakamilika. Sawa. Mimi nakuaga, mrudi nyumbani, sawa, ukakae karibu na mgonjwa umhudumie, na kitu kingine apewe muda mwingi wa kupumzika, sawa dadangu. Na kuna baadhi ya dawa utapita pale kwenye duka la dawa, sawa, ukachukue, sawa. Utaenda tu na hii hapa karatasi, ukifika tu nawapatia, wanakupatia duka na nili dawa za kukuta anatumia nyumbani, sawa. Kikubwa apewe muda mwingi wa kupumzika, sawa bwana Genzi. Umenisikia dadangu? Kwa hiyo ni hivyo.
Dokta, nashukuru sana. Nashukuru pia mgonjwa wangu, naona hali yake sio mbaya sana.
Sawa
Pia nitafuata ushauri wako, nitakuwa karibu naye, atakuwa na muda mwingi wa kupumzika.
sawa
Tunashukuru sana kwa hilo.
sawa.
Sisi tunaweza tukaondoka.
Karibuni sana.
Asante dokta.
Bwana Genzi, karibu.
Asante.
Mungu awatangulie.
Mwanangu, naomba unisamehe. Wewe ni mwanangu mpendwa, naye kupenda. Naomba unisamehe kabisa kwa yote niliyokufanyia. Ni mengi mwanangu, lakini pamoja na kuwa na mengi, hapa nilipo na shida mno mwanangu. Kwanza mke wangu ameuza nyumba, sina pa kuishi, sina pa kukaa, na simu nimeibiwa, sina simu. Kwa hiyo nilikaa pale kusubiri, nilikuta kufuli kasubiri, lakini alikuja mtu akanifukuza, akaniambia toka hapa, unafanya nini hapa? Mimi si hapa kwa mwana, mimi nimeshanunua hapa. Basi nilibaki mwanangu kunyong'onyea, nikaona sijui nifanyeje mwanangu, nimenyong'onyea. Nyumba ya mwanangu imeenda, simu nimeibiwa, wewe umepata matatizo. Nimekuja kupata taarifa, wakaniambia watanipa taarifa baadaye. Ndio maana nilikuwa nakuja sasa kupata taarifa, lakini bahati nzuri tumekutana nyinyi hapa. Mwanangu, vipi hali yako? Unajisikiaje na hali?
Baba, yote haya ni kwa sababu yako, sio sababu yangu baba. Chanzo ni wewe. Kama usingeondoka kwako ukaja kukaa kwangu, haya yote yasingetokea. Baba, ninashukuru umenifundisha, nimeijua dunia. Sawa baba, nitaenda kukaa wapi baba? Sina kazi, nipo tu, nimefukuzwa kazi. Halafu baba unasema yote hayo umeyasababisha wewe. Sawa, tutarudi kijijini au tutaenda wapi baba? Mke wangu huyu hapa ameujua usamani wangu, japo nilimfukuza, amekuja kunihudumia hospitali. Baba, ninashukuru kwa yote ulionifanyia, lakini sitoweza kusahau. Chanzo ni wewe, chanzo ni wewe baba, sio makosa yangu baba. Asante, nashukuru kwa yote ulionifanyia.
Si makosa yangu, ni makosa yako. Si makosa yangu,